Leo kwa jambo dogo tu, kwanza kutoa mrejesho wa hali halisi ilivyo katika wilaya yetu ya Mtwara na mkoa wa Mtwara kwa ujumla wake, na vile vile kupata taarifa kutoka kwa mtu wa hali ya hewa, ndugu yangu mtaalamu wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa David Almas, atuambie hali ilivyo, lakini pia kutoa masikitiko yangu kwa jinsi ambavyo watu watumia vyombo vya habari kwa hali ambayo sio halisi katika utaratibu uliopo. Nianze na hali halisi ilivyo. Mtwara ni salama, hakuna upepo, hakuna mvua. Kuna mvua za hapa na pale ambazo hazina madhara yoyote ambayo imeshatokea mpaka sasa hivi. Nisikitike kwamba kuna watu ambao wana nia mbaya na Mtwara, wana nia mbaya na nchi yetu ya Tanzania, wanasambaza clip kuonyesha kwamba Mtwara kuna Jobo imeshafika, kwa maana kimbunga cha Jobo kimefika Mtwara, kitu ambacho sio kweli kabisa. Waandishi wa habari wote mnaona, mnaangalia hali halisi ilivyo. Ukitembea katika wilaya zote tano za mkoa wa Mtwara na hasa katika wilaya ya Mtwara mjini ambayo naisimamia, hakuna hali ambayo inasambazwa kwenye vyombo vya habari. Sisi tuko salama, tuko vizuri, kuna hali ya mvua ya kawaida na wala hamna hata upepo ambao unatishia hali ya amani. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwanza wana Mtwara wote kwamba hali ni nzuri, lakini vile vile natoa wasiwasi Watanzania kwamba hali ya Mtwara sio hivyo ambavyo mtu anafikiria amefanya. Watu wametengeneza clip ambayo haijawahi kuwepo, clip ambayo ni ya siku nyingi, ameunganisha unganisha vipande na kusema kwamba Mtwara kuna kimbunga kimetokea, kitu ambacho sio kweli kabisa. Niwaombe vyombo vya habari mtufikishie hizi salamu kwa wananchi na watu wa Mtwara na Watanzania wote kwamba hali ya kwetu ni nzuri kama ambavyo mnaiona, na tumeamua kusimama nje makusudi kuonesha hali ilivyo. Ni hali ya mvua ya kawaida ambayo haina madhara yoyote. Lakini cha pili, nitoe onyo na nitoe wito wale ambao wana nia mbaya ambayo hawatumii maadili ya kiuandishi wa habari waache. Haiwezekani mtu akaamka asubuhi akatengeneza clip yake na kuleta taharuki ambayo sio kweli. Niombe vyombo vinavyohusika na sisi vyote tunafanya kazi, tukiwabaini wale ambao wamefanya uhuni huo, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Lakini niombe vyombo vya habari ya Mtwara mhakikishe kwamba mnawafikishia ujumbe wa Tanzania wote wana Mtwara hali halisi ilivyo. Kabla sijafika hapa, nimeongea na mkuu wa wilaya ya Masasi, mkuu wa wilaya ya Nanyumbu, mkuu wa wilaya ya Newala, mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Hali zote katika wilaya zote ni shwari kabisa, hakuna madhara yoyote kama ambavyo atatuambia mtaalamu wa hali ya hewa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wana Mtwara na Watanzania kwamba sisi hatujapata madhara hicho kimbunga kinachokuja.
Kutoa taarifa ya mwenendo wa kimbunga Jobo kilichopo bahari ya Hindi. Kimbunga Jobo kipo umbali wa kilomita 200 mashariki mwa kisiwa cha Mafia. Kimbunga hicho kimepungua nguvu kwa haraka baada ya kuingia katika mazingira yenye mzunguko wa upepo kinzani. Hivyo Jobo kwa sasa ni kimbunga hafifu kinachosafiri kwa kasi ya kilomita 18 kwa saa baharini. Kutokana na hali hiyo, kasi ya upepo katika kitovu cha kimbunga kwa sasa imepungua kwa kiwango kikubwa hadi kufikia kilomita 60 kwa saa. Aidha, kimbunga hafifu Jobo kinaendelea kusogea katika eneo la pwani ya Lindi na Dar es Salaam, ikitarajiwa kuwa na kasi ya upepo wa wastani wa kilomita 40 hadi 50 kwa saa. Hizo ni huwa ni za kawaida na huwa tuna experience kila siku wakati upepo mkali. Kwa hiyo upepo sio kwamba utakuwa ni wa ajabu. Hata hivyo, kimbunga hafifu Jobo kinatarajiwa kusababisha vipindi vya mvua kubwa katika maeneo machache, hususan ukanda wa pwani kadri kinavyosogea nchi kavu kwa siku ya leo tarehe 24 na kesho 25 mwezi Aprili 2021. Izingatiwe kuwa upepo wa kimbunga hafifu baharini unatarajiwa kusababisha mawimbi makubwa. Maeneo yanatarajiwa kupata athari ya moja kwa moja ni pamoja na mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani ikiwemo kisiwa cha Mafia, Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Unguja. Kwa hiyo ushauri, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inashauri kuwa taarifa hii itumike katika kuhuisha mipango ya tahadhari iliyowekwa na wadau mbalimbali katika jitihada zao za kupunguza athari ya tishio la kimbunga Jobo. Mpaka hapo mwisho.
Nakushukuru.